Na muda kwa sababu kazi ni kubwa. Mvua isije ikatukuta wananchi wakapiga kelele.
Naam, ni tahadhari ambayo imeendelea kutolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kuhusiana na ujio wa mvua za El Nino. Maandalizi ya urekebishaji wa barabara ni kila kona. Na hapa ni moja kwa moja kutoka ndani ya kata ya Muriet iliyopo ndani ya jiji la Arusha.
Tunamshukuru kweli diwani pamoja na wenyekiti, tunaona barabara inakuwa safi, maana huwa sana sana hii barabara inakuwa mbaya sana. Wakati mwingine tunawapeleka watoto shule na mabuti, unafikisha mtoto unamvua buti, unamvalisha viatu, ndo unarudisha mabuti nyumbani. Wakati wa kurudi unaenda kurudisha wakati wa mvua, maana barabara inakuwa mbaya sana.
El Nino zinakuja. Maandalizi yakoje mtaani kwako kwenye kata yako?
Kwanza tunatoa elimu kwa wananchi kuhakikisha kwamba basi wanadhibiti na wahame katika maeneo ya mkondo wa maji, na pia tunahamasisha wananchi kwa mitaro ya maeneo yenye mitaro wafungue ili kuweza kuhakikisha kwamba mtaro wa maji unapitisha maji. Lakini tunamshukuru Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na tunamshukuru pia na mbunge wetu wa jimbo la Arusha mjini. Barabara hii ilikuwa kipindi cha mvua watoto wanashindwa kwenda shule, wanapita na watoto wa chekechea wanapita hapa, unakuta ilikuwa ni madimbwi ya hatari. Lakini kwa kweli leo tuko hapa tunaweka vifusi, tunaweka kifusi, tunasambaza, tunashindilia. Kwa hiyo kwa kweli wananchi wenzangu mimi nawapongeza kwa sababu wengine wanafurahia kazi hii inayoendelea.
Tulikuwa tunapata changamoto nyingi sana, yaani kama watoto akienda shule yani makrogesheni yalikuwa ni mengi. Yani tunashukuru kwa sasa tunaona barabara inaenda vizuri, lakini changamoto iko kwenye mfereji. Yaani tusipotengeneza mfereji, yani ni kazi bure.
Kweli tunawashukuru TARURA kwa sababu sasa hivi wanaizingatia kufanya kazi na kutengenezea hizi barabara za kwetu za ndani ya mitaa, lakini kuna huu mtaro. Huu mtaro kweli sio nzuri sana, si rafiki kwa watoto, maana ni mtaro mkubwa mrefu. Kwa hiyo mtoto akiweza akadumbukia anaweza akaumia. Sasa hivi mtaro imechafuka sana, tunatamani TARURA iwaagize wale watu wanayefanya kazi kwenye mitaro hizi, maana wapo wale watu walioajiriwa, walete huku Muriet waje waisafishe hizi mitaro kipindi hiki cha mvua ya El Nino ambayo tunasikia kwamba mvua itaanza muda sio mrefu.
Sasa wasafisheje wakati mimi nimeona mitaro imebomoka, Mheshimiwa Mwenyekiti?
Kweli yamebomoka, lakini ndio maana nimesema TARURA ije waitengeneze, kuitengeneza, kuimarisha kwa upande huu wa barabara, kwa sababu kweli imebomoka.
Upande wa barabara, upande wa kala nani mtaro, naona halmashauri walitutengenezea, lakini waliojenga naona inabomoka bomoka. Kwa hiyo tunaomba halmashauri waendelee kuiboresha iwe vizuri, maji iweze kutembea na kutembea vizuri.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.